Na nashukuru sana yani kuwepo hapa kwa sababu
Dini.
Lakini ulikuwa unapendana naye.
natafuta mtu ambaye wa kunifariji. Napenda, yani napenda.
Dini gani sasa? Tuambie dini.
Mimi ni Mkristo.
Wewe kwa unachagua dini sasa hivi hapa au dini yoyote?
Unatamani kuwa na Mkristo mwenzako.
Ya, natamani kuwa na Mkristo.
Ah, wewe bado una udini.
Okay, sawa. Mimi nimemuelewa.
Haya, tumemwelewa.
Anavyosema ni kwamba
Hata golden girl wake mwenyewe sio mbaya.
jamani, anavyosema ni kwamba yeye alikuwa na mahusiano na mwenza wake ambao wameishi kwa miezi 6. Mwenzake alikuwa ni Muislamu na yeye ni Mkristo, lakini kutokana na tofauti za dini wameshindwa kuendelea na mahusiano. Kwa yuko hapa kwenye stage ya Mr. Right kwa ajili ya kumpata mwenza wake ambao ataendana kwenye dini na ambao watapendana, si ndio?
Na watakula wote kiti baridi.
Yes, mliishi katika muda gani katika mahusiano yako wewe na mwenzako?
Ni miezi 6 tu.
Ni miezi 6.
Yeah.
6 months.
Okay, sana. Natoka umeachana naye saa hizi ni muda gani?
Sasa hivi tuna kama miaka 2.
Ndani ya miaka 2 ulikuwa hauna mahusiano yoyote.
Sina mahusiano yote, nilikata
Unajitibu vipi?
Kwa hiyo yani ulikuwa unajizatiti wewe kama wewe.
kabisa, ni kabisa.
Safi sana.
Ah, anajizatiti.
Inawezekana jamani. Katika wanaume Tanzania huyu ni mwanaume wa 126 ambaye anaweza kukaa miaka 2 bila kufanya chochote na bila kuwa na mahusiano.
Daktari umemwamini?